Simama kwa miguu yako. Backups njooni mbele, wapiga vyombo. Nataka kuleta mtu ambaye anaenda kuomba nasi, alafu mimi nitamalizia. Mwimbaji pia nitampokeza tu aimbe kidogo, alafu atupeleke kwa maombi, maana maombi ndiyo kila kitu, si ni sawa? Tunaomba kisha tunasubiri. Tunashukuru Bwana,
Tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana,
tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana.
Tenge na dunia ni uone uzima wa milele. Yesu
Yesu nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Bwana Yesu nitenge na dunia ni uone uzima wa milele.
Bwana Yesu nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Bwana Yesu nitenge na dunia ni uone uzima wa milele. Bwana Yesu na dunia.
Nitenge na dunia, nikauone uzima wa milele.
Asante Baba, tutenge na mambo ya dunia hii Baba, tutenge na mambo ya dunia hii Baba, tukauone uzima wa milele. Tusaidie kusimama na kazi yako, tusaidie kusimama na huduma yako, tusaidie kusimama Baba, ni kwa ajili ya nyumba hii Bwana. Tusaidie kusimama na upendo Baba, upendo uanzie nyumbani, ufikapo katika hekalu umekomea. Asante Baba, tusaidie kutoa kwa uaminifu, tusaidie kutoa kwa uaminifu. Tumefanyika waizi kipindi kirefu, Dadi, tusamehe, tusamehe Baba, Baba tusamehe, tuanze nafsi upya, tunaanza mwanzo mpya. Asante Baba yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuabudu, ninasema ni asante.
Asante Baba.
Mchana wa leo tunanyenyekea chini ya miguu yako ili ukapate kuinuliwa wewe pekee yako.
Ndiyo Baba.
Tumeungama udhaifu wetu, tumekuwa wa kulalamika, tumenung'unika ni kwa ajili ya kazi.
Ndiyo Yesu.
Baba, kila mmoja ametubu kadri ulivyomwezesha.
Ndiyo Baba.
Tunajua Baba, sikio lako si nzito, umesikia kila sauti ya kila mmoja.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Baba, takabali sauti hizo, pokea maombi ya watoto wako mchana wa leo.
Bali. Ndiyo Yesu.
Iwapo tunaelekea kutamatisha ibada, wacha tukaanze upya tutokapo mahali hapo, ikawe hofu ya kutoa ndani mwetu ni kwa ajili ya kazi katutaua.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Baba, tunapotoa tunajua kunako baraka umetuandalia.
Ndiyo Baba.
Baba, usitupungukie kamwe.
Ndiyo.
Linda Baba kazi zetu, onekana hata kwa biashara, uzao wa tumbo yetu Baba ubariki.
Ndiyo. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Asante hata kwa watoto, asante kwa viongozi, asante kwa ndoa zetu.
Ndiyo. Asante Baba. Asante Yesu.
Baba, ninaombea watumishi waliotoka mahali hapa kwa njia isiyokupendeza.
Ndiyo.
Lord, watembelee mahali walipo, watembelee kila mmoja mahali walipo, ukawafundishe kusamehe, wafundishe kusamehe kutoka ndani.
Ndiyo. Tembelee Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Asante Baba, utakapohudumia tunajua tutawaona katika jina la Yesu.
Asante Baba.
Asante kwa wale hawakuwezeshwa kuingia katika ibada siku ya leo, mahali walipo ninawasongeza mikononi mwako, nenda ukanene nao mchana wa leo.
Ndiyo. Nao Baba.
Jumapili ijayo tukaungane pamoja ni kwa ajili ya ujenzi kazi yako na jina lako likapate kutukuzwa.
Ndiyo. Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Asante kwa kikundi cha waimbaji, asante kwa kikundi cha waombezi, asante kwa wanaofisi, asante kwa kiongozi wa kaya,
Asante Yesu. Asante Baba. Ndiyo. Ndiyo Baba.
asante kwa kiongozi wa mama, asante kwa kiongozi wa wazee,
Ndiyo. Asante Yesu.
watawale watumishi, wape hekima ya hali ya juu ni kwa ajili ya kuongoza kundi.
Tawala Baba. Ndiyo. Ndiyo.
Asante kwa kiongozi wa vijana, zidi kumtawala, zidi kumtawala kijana huyu.
Asante Yesu. Tawala Yesu.
Unamjua vyema tangia tumboni,
Ndiyo Yesu.
kipawa kilicho ndani yake, wacha kikaangaze nuru, wacha akakutumikia katika ujana wake, nawe Mungu usimpungukie.
Ndiyo. Ndiyo Yesu. Ndiyo.
Mbariki aingiapo na atatokapo, bariki jamii yake, bariki wazazi wake, bariki ndugu zake wote, kupitia kwake wakapate kuokoka na jina lako likapate kuinuliwa.
Ndiyo Baba. Bariki Yesu. Bariki Baba. Bariki Yesu. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Pokea sifa, pokea heshima, na kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Ndiyo Baba. Amina.
Amina. Pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Bado msiende, simama.
Karibu na mimi. Baba, wakati tukiomba, mtumishi wako ameongozwa aje kwangu nimwekee mkono ili akapate kujazwa na Roho, ili akapate kunywa mvinyo wa Roho Mtakatifu, bali sio mvinyo wa ufisadi.
Ndio.
Nami naweka mkono huu juu ya kijana Jackson.
Ndio.
Ninaomba ujazo wa Roho. Pokea ujazo wa Roho. Pokea, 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 pokea katika
Jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Matendo ya Mitume 2, watumishi wanampokea Roho.
Ndio.
Aya, pokea ya kwako, pokea ya kwako, pokea ya kwako. Fungua roho yako, fungua roho yako, fungua roho yako, fungua roho yako, fungua roho yako. Baba, naomba ujazo, mjaze, mjaze sasa, mjaze sasa, jaza, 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 mjaze, mjaze, mjaze. Yuko tayari? Pokea, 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 pokea katika
Jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Waefeso 5:18. Oh, tunahitaji kujazwa, tunahitaji kujazwa na Roho, tunahitaji kujazwa na Roho. Pokea, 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 pokea. Matendo yako yawe ya Roho, matendo yako yawe ya Roho katika
Jina la Yesu Kristo.
Leo ni siku yako ya Pentekoste. Pokea kunena kwa lugha, pokea kutabiri, pokea ndoto na maono. Kuanzia sasa utakuwa mtu mpya. Isaya 43:19, unakuwa mtu mpya. Yesu anafanya jambo jipya. Aya, Yesu anafanya jambo jipya. Pokea, pokea, pokea. Isaya alitabiri, pokea jambo jipya katika
Jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Yesu.
Inua sauti yako kwa ajili ya Jackson. Inua sauti yako kwa ajili ya Jackson. Mwombee apokee Roho. Mwombee. Anapokea sasa. Anapokea, anapokea. Anapokea, anapokea. Anapokea, anapokea. Anapokea. Katika. Nena jambo, nena jambo, nena jambo. Roho ni huyo, Roho ni huyo. Anaingia, Roho anaingia, Roho ni huyo. Aya, anza kunena, anza kunena. Roho ni huyo. Pokea, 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 pokea. Leo ni siku yako ya Pentekoste. Unapokea mambo mapya. Utu wa kale tunatoa, utu wa kale ninang'oa, utu wa kale ninang'oa, ninang'oa utu wa kale, ninang'oa utu wa kale, ninang'oa utu wa kale, ninang'oa utu wa kale. Pokea roho, pokea roho, pokea roho. Oh. Ah, Yesu mjaze, Yesu mjaze, Yesu mjaze, Yesu mjaze. Jaa ndani yake, jaa ndani yake. Unaona mambo mapya. Isaya ulitabiri mambo mapya ndiyo haya, mambo mapya ndiyo haya. Tetemeka ukipokea, tetemeka ukipokea, tetemeka ukipokea, lia ukipokea. Haya ndiyo mambo mapya. Leo jambo jipya linatendeka. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante maana umetenda, umemfanya mtumishi wako amekuwa kiumbe kipya. Asante Yesu. Ah, asante Yesu. Oh, pokea, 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 pokea. Miguu ipone kuanzia sasa, miguu ipone, pona, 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 pona ukipokea, pona ukipokea, pona ukipokea, pona ukipokea. Hakuna magonjwa kwako, hakuna magonjwa kwako. Umepokea Roho. Roho ni mwalimu, Roho ni daktari. Kuanzia leo wewe ni kiumbe kipya. Haleluya, haleluya. Mama, songa mbele, njoo. Wewe njoo mbele, mama hapa. Nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante.
nasema,
Asante.
nasema, Kwa ajili ya huyu mama anapitia mambo mazito na ujauzito wake. Kama kuna kizuizi chochote leo tumemkamata shetani, ana tena mamlaka. Shetani una mamlaka ndani ya mama huyu. Leo tunakung'oa vita vyote vya kuzimu. Leo tunakamata, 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 tunakamata. Yesu, anza kazi, takasa mwili huu, takasa hekalu hili, takasa huyu mama pamoja na mtoto, takasa vita anavyotumiwa kutoka ulimwengu wa giza. Ninakata, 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 ninang'oa, ninang'oa, ninasambaratisha. Yesu, tena kwa ajili ya mtumishi wako, vita vya giza Peka, nasema fire, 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 fire. Shetani fire, shetani fire. Achilia mwili huu, achilia mwili huu. Tunakung'oa, tunakung'oa. Nenda kuzimu, achilia huyu mama afike miezi 9, naye vyema, maana unaweza. Asante Yesu, umesikia sauti yetu Baba, zidi kumtakasa huyu mama. Chochote cha giza ambacho kinaweza kuwa kimemkamata leo, tumekichoma, tumekisambaratisha, anaenda kuwa huru. Unasema katika Isaya 43:19, leo unatenda jambo jipya, wacha iwe ni kwa huyu mama, maumivu yote yakaondoke, njia yake mpaka akazae iwe safi. Oh Yesu Baba, angalia mtumishi wako, vita vyovyote vya giza ambavyo ni vya kuzimu, hivyo tunakata, tunakata, tunakata connection, tunakata connection, tunakata connection ya giza, tunakata connection ya giza. Yesu tawala, Yesu tawala, tawala, maana unaweza. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii wamejitokeza kufika hapa leo. Wacha leo iwe andiko la Isaya 43:19 iwe ya kwao na wote, maana kuanzia leo unaenda kutenda jambo jipya kwa ajili ya maisha yao. Vita walivyokuwa wanapitia, neno kawapunguzie, neno kasimame nao, weka Gabrieli na Mikaeli wakawalinde siku zote za maisha yao. Yesu watawale. Asante Yesu, asante. Mmebarikiwa, nendeni, mmebarikiwa. Baba, nanyosha mkono huu juu ya kanisa nikizingatia kitabu cha Isaya 43:19 ya kwamba unaenda kutenda jambo jipya ndani ya kusanyiko hili, unaenda kutenda jambo jipya ndani ya maisha ya watumishi wako. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye atabaki jinsi alivyo. Kuna jambo jipya unaenda kutenda. Angalia hawa wamama wameteseka na kusanyiko hili. Baba, shusha jambo jipya katika maisha yao. Chochote kizito kinachowafunga na kuwazuia leo kang'oe, kapande pando jipya. Ongoza wamama, ongoza wamama. Acha sote tukangoje muda, tunangoja muda wako Yesu, tunangoja muda wako Yesu. Hata tukiomba tunangoja muda wako, jibu utakalotupatia tutachukua. Angalia wazee hawa Baba, angalia wazee hawa, tawala maisha yao, wawe wazee wa busara, wazee wa hekima, walio na taratibu ya kungojea muda. Baba, tusikurupuke, tusitende mambo kwa ajili ya njia zako. Baba, muombaji aliyeomba mahali hapa, mahali amepunguza, mjalizie. Yesu ni mtumishi wako, ili kumuinua zaidi na wote wakainuliwe. Nasema asante Yesu. Baba, tunatarajia jambo jipya, lakini kwa muda wako. Wengine wataona mambo mapya hata kuanzia leo, wengine wataona kesho na kesho kutwa. Tunakupa muda wako Baba, tenda katika maisha yetu, tuongoze vyema Baba, ukazidi kututawala. Asante Yesu, asante maana unaweza, na ni kwako Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Karibu kiongozi wa ibada. Akiwa anakuja, nina swali. Tukiwa tunaomba, ikiwa Mama Tuti anaomba, kuna mtu labda ana ujumbe Karibu karibu, mpatieni mic.
Alivyokuwa tuna Roho anasema tunene jambo kuhusu Brother Omanga. Bibi yake yuko hapa sasa hivi. Omanga, Omanga, Omanga. Sijui Roho anamaanisha.
Mzee ni mzima huko alipo, umeongea? Oh. Ndiyo hiyo roho anasema, kwa sababu mimi sina hizo habari. Eh? Oh, mama mtumishi. Njoo mbele mama. Upendo wa ndugu na udumu, na tusikubali mwenzetu. Mama Omanga njoo, wachana na mama pasta. Upendo wa ndugu na udumu, na ujumbe umekuja na inathibitika sasa hivi hiyo. Kumbe Omanga aliumia mkono, na kule yuko nchi za Waarabu, vita ndio hivyo vikali. Ni sawa. Ningependa usimame ukiwa umechangamka na usonge karibu na mama Omanga. Tuite Kristo kwa ajili ya nyumba yake, maana hata magonjwa yamekuwa yakitembea katika nyumba yake kwa muda mrefu, lakini kwa neema ya Yesu imemlinda. Songa tu mbele. Na ningependa wapendwa, kama unampenda Yesu, wakati tunaomba, omba ukimaanisha mwenzako anapitia shida. Jua kesho itakuwa kwako na sisi tutahitajika tuombe. Maandiko yako wazi tu, eh? Katika Danieli 2, Danieli alichukua Anania, Mishaeli na Azaria, angeweza peke yake. Kwa hiyo tushikane mkono kwa hii mambo ambayo Omanga anapitia. Songeni mbele, songeni mbele, msimuonee Yesu haya. Warumi 1:16 isije ikawashika. Siku hiyo ukifika kwa Yesu akwambie sikujui, utasikiaje? Na leo hapa umjui. Anza kutaja jambo kwa nyumba ya Omanga. Anza kutaja jambo, magonjwa, vita, ajali, hizo roho zote ni za giza. Hizo roho zote ni za giza. Kisha mimi nitamalizia. Inua sauti yako, inua sauti yako. Pepo asije kukuchapa kofi. Kama uinui sauti, pepo anaweza kukuchapa kofi. Inua sauti yako, lia kwa ajili ya nyumba ya Omanga, lia kwa ajili ya nyumba yake. Roho za ajali, roho za vita, wivu, uchawi, madhabahu ya ukoo ambayo yanapita na familia ya Omanga. Nena, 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 nena.
Sasa tulia, sasa tulia katika uwepo huo, tulia katika uwepo huo. Baba uliye mtakatifu, Yesu, unasema wanaokutumikia watapitia mateso sana, lakini hawatapitia zaidi ya uweza wao.
Ndiyo Yesu. Ndiyo. Ndiyo Baba.
Nyumba ya Omanga na mke wake wamepitia mengi kwa magonjwa, wamepitia mengi kwa vita, wamepitia mengi kwa laana za ukoo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuna watu hawawapendi katika familia kwa sababu unawainua.
Ndiyo.
Baba, unapompenda mtu si unamwekea ulinzi?
Ndiyo Baba.
Tunaomba ulinzi kwa nyumba ya Omanga.
Linde Baba.
Yesu, weka makerubi na maserafi wakazunguke nyumba ya Omanga.
Ndiyo Baba.
Hizo roho za ajali zinazomfuata mpaka kazini, tunakemea hizo, tunakemea hizo, tunakemea hizo, tunang'oa hizo, tunang'oa, tunang'oa katika
Kristo
Oh Yesu, unasema ukituweka huru, umetuweka huru kweli kweli.
Ndiyo Mungu wetu.
Baba, tembelea nyumba ya Omanga ukaiweke huru kweli kweli, maana unaweza.
Ndiyo. Weke huru Baba. Unaweza Yesu.
Siri ya machozi haya
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua,
siri ya machozi haya
ni wewe wajua, siri ya machozi haya, ni wewe wajua,
siri ya machozi haya
ni wewe wajua, siri ya machozi haya, ni wewe wajua,
siri ya mateso haya.
ni wewe wajua, siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Ah, Yesu, oh Yesu, oh Baba, Yesu, oh, ah, Yesu, ah, Yesu, oh, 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 Baba, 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 Yesu, angalia machozi yetu Baba, angalia machozi yetu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, Yesu, oh, oh Yesu. Mama huyu amelia hata machozi, amepitia vipindi vizito, amezika hata kaka yake mkubwa kwa hali zisizojulikana. Yesu, haya ni machozi. Oh, amezika ndugu yake juzi, mume wake ameumia mkono. Baba, unajua siri ya haya machozi. Yesu, tumelia leo, tumelia leo Baba, tumelia leo Baba, tumelia leo. Tena jambo jipya, tena jambo jipya, tena jambo jipya ndani ya nyumba ya Omanga, ndani ya nyumba ya Omanga. Oh, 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 oh. Yesu, Yesu. Ah, Baba tukupe nini? Baba tukupe nini? Pigana vita, pigana vita, pigana vita, okoa nyumba ya Omanga. Mtoto wake Neema amepitia magonjwa yasiyojulikana. Nyumba ni magonjwa saa yote, nyumba ni ajali saa yote. Oh Yesu, imefika mpaka ni vifo sasa. Sasa imekuwa ni vifo. Yesu, tunakuita, tunakuita Baba, kamata ile pepo, kamata huyo shetani. Wewe pepo chomeka, wewe pepo chomeka, achilia nyumba ya Omanga, achilia nyumba ya Omanga, achilia nyumba ya Omanga, achilia nyumba ya Omanga, achilia, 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 Mmoja aombe ulinzi kwa ajili ya mama huyu. Mama huyu na nyumba yake, tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi. Upendo wa ndugu na udugu. Oh, Waibrania 13, upendo wa ndugu na udugu. Tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi. Tamka ulinzi, tamka ulinzi, tamka ulinzi. Tamka ulinzi kwa nyumba ya mama huyu. Tamka ulinzi, tamka ulinzi. Oh!
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zozote za giza zisiwapate, wafiche ndani ya damu yako, wafiche katika mabawa zako. Yesu walinde, Yesu waongoze, Yesu wazingire, shetani mchafu asiwapate, wahifadhi vyema. Yesu wazingire
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Kama vile Roho alivyofunua ya kwamba kijana Jackson ajazwe na Roho, inaweza ni ufunuo amejiona yeye, lakini nashuhudiwa katika Roho ya kwamba niombee kanisa zima lijazwe na Roho. Baba, nakuita kama ulivyosema katika Waefeso 5:18 ya kwamba tujazwe na Roho, wala sio roho na mvinyo wa ufisadi. Baba, hao ni wanao, tuma Roho bila kipimo, wacha ukawajaze Kristo, tukanene kwa lugha, tukatabiri, tukawe unabii, tukaone ndoto na maono. Yesu natamkia kanisa, Roho jaa, Roho ndiye huyo anajaa ndani yako. Jiwekelee wazi, Roho anajaa, Roho ndiye huyo, Roho anaingia ndani yako, anajaa, anajaa, anajaa bila kipimo, anaingia bila kipimo. Utakuwa mtu mpya, utakuwa mtu mpya. Jiachilie tu, jiachilie tu, jiachilie tu.
Baba, ninaamuru mbingu zikafunguke, tujaze tena siku ya leo.
Amina. Siri ni moja tu, uliokoka sasa tafuta kujazwa na Roho kwa kufunga na kuomba na kutenda mema, utakuwa mtu mpya. Isaya 43:19, utakuwa mtu mpya na jina jipya litatajwa juu yako, Yesu Kristo. Asante sana, mbarikiwe sana. Ngoja kidogo, nipatie mic kidogo. Haya, peana huko.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipewa ujumbe tangu last week ya kwamba niambie watu wakemee roho za mauti kwa familia. Shetani ametufunga macho, sisi hapa ndani hatupatwi na mauti, lakini familia zetu, ndani ya familia ndio watu wanakufa sana. Na nilipopuuzilia Neema, sasa ameniambia tena nyanyake amekufa, hayuko hapa. Sasa anafanya yale mauti ili huduma pia zikoseke, maana sasa amekuwa hapatikani kwa huduma kwa ajili ya mazishi. Ni hayo, Yesu awabariki.
Amina. Kwa sababu ya hiyo kila mmoja utaomba tu kwa ajili ya roho za mauti, lakini katika utumishi huwa sipendi kupinga kifo, kwa sababu kifo naye ni kazi, si ni sawa? Kama hakuna kifo tungekuwa tumeijaza hii dunia yote, si ni sawa? Lakini kuna yale mauti ya kutumwa na pepo, si ni sawa? Hayo ndiyo tunayakemea, lakini usiwahi kusema kwamba hutaki kufa. Kufa ni lazima, na kufa ni ahadi ambayo tuliweka kwamba tukitaka kumuona Kristo lazima tuache huu mwili, si ni sawa? Kwa hiyo tuombe tu kwa mauti ya mwili inayosababishwa na vita vya kishetani na mauti ya roho inayoangusha watu waliookoka, kwa sababu kuna mauti ya roho. Kuna watu wameokoka sasa wamekaa tu mlangoni, wamekufa katika roho. Lakini kama ni Yesu amepanga mtu aondoke duniani, hiyo ni sawa na ni amina, si ni sawa? Kwa hivyo hiyo ni prayer point tumepata. Unapoenda nyumbani, ombea wenzako ili mauti yasiyoweza ambayo yanaletwa na yule pepo yasije yakatendeka, si ni sawa? Kwa sababu kuna mtu akijiachilia na mauti ije, Yesu anaruhusu. Unajua Yesu anaheshimu maamuzi yetu, si sawa? Inaweza kuwa siku zako bado, lakini umejiachilia kwa shetani. Yesu anaweza kuruhusu, maana kazi yake yeye ni kukubali, si ni sawa? Na akikubali mnaenda tu, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.